Msikilizaji, siku ile ya kumaliza mtihani na ninarudi nyumbani nikiwa mgonjwa namna hiyo, rafiki zangu walitaka kukimbia chumba tulichokuwa tunaishi. Maana nilipotoka nje kwenda kukoga, bafu ilikuwa nyuma ya nyumba. Ile nyumba ilikuwa ni slope ya chumba kimoja kujitegemea, na chumba tulichokuwemo sisi ni kichumba na sebule ndogo. Basi ninazunguka kwenda kukoga hivi, walisikia mtikisiko wa ajabu ambao hawajawahi kusikia. Na ninapotembea mimi hivi vishindo vya ajabu sana. Yale mapepo, ndugu msikilizaji, akawa anasema tuliagizwa na mnyama mkubwa sana. Sasa nikawa nawaza huyu mnyama anamuingiaje mtu? Yaani kwa kweli mimi niliwaza sana. Basi huyo mnyama ndo bado yumo, yakawa anasema bado yumo. Huyu baba akana niombea, akawa anaomba sasa. Anasema kwamba anayateketeza. Yakawa anasemaje? Hapana, msituue, msituangamize. Tuacheni tukamuingia hata mdogo wake, maana yule mdogo wake yeye bado yani mambo yake sio bado. Yule mdogo wake yeye tunaweza tukamuingia. Tuacheni tukamuingie. Basi yule baba anaomba anasema hatuwaruhusu kwenda kumuingia yeyote, tunawateketeza, tunawateketeza haya moto, jipangeni. Ndio maombi anayoomba hayo, jipangeni haya moto, mmoja baada ya mwingine anaungua, anaungua, nawasha moto, nawasha moto, moto unateketeza, unateketeza. Basi kawa ameomba hapo. Baadaye sasa, sikiliza ndugu msikilizaji, yaani mahali pale kwa kweli niliona vituko na vitu vya ajabu ambavyo kwa kweli ngoja nikusimulie ndugu msikilizaji, na wewe ambaye unasikia kwamba huko kuna huduma pengine unawaza kwenda, naomba unisikilize vizuri na uahirishe mara moja. Kwa Yesu pekee ndipo kwenye jibu sahihi. Sikiliza ndugu msikilizaji, nikiwa pale yale mapepo baada ya kuondoka, sauti ikabadilika ya yule mama. Yule mama akaongea sauti ya mama mmoja ambaye alikuwa ni jirani ya mama mmoja kabisa kabisa, nikasikia na nikaifahamu, ya mtu ambaye alikuwa ni wa hapo hapo Busisi na alikuwa ni jirani. Akaanza kuongea, analia, anasema jamani, tunaungua, tunaungua, mtuhurumie. Mimi nikawaza huyu naye amefika saa ngapi? Siwezi za kufanya chochote, yani nawaza hivi leo hapa nitanyanyuka. Jamani, kwa kweli jamani tumeshindwa. Akawa
Maana hayo maneno ulikuwa unayatoa wewe.
hapana, anayeongea ni huyu mama. Anayeongea ni huyu mama. Alikuwepo ndiyo huyu mama ambaye nakwambia kwamba wanakuwa wanahudumu pamoja na huyu shemeji yake. Basi akawa anaongea mtu ambaye ninamfahamu, akazungumza vitu vingi kweli. Tulitaka kaka binti kasifanye mtihani, asifike popote. Wakasema kwa nini? Ni wivu tu. Tunaona wivu, tunamuonea wivu, angesoma anafaulu vizuri, eti angewasaidia pale nyumbani kwao. Kana sema hivyo. Sasa kwani kuna wakawa wanaongea Kisukuma, sijui unaweza ukasikiliza msikilizaji ambaye unajua Kisukuma. Yule mama nilisikia anasema kwamba hivi omayo wako yako dosano. Akaanasema kwamba sijui ndo kwa Kiswahili niseme kwamba yani atajivuna, ni kama vile kujivuna. Basi kujivunia. Basi yakawa anasema hivyo. Basi baadaye wakawa wameambiwa, wakanani, wakasema oh, tunaondoka, tunaondoka, tunaungua. Amepotea yule mama. Tumekuja na mwenzangu, tuko na mwenzangu wa hapo hapo na yeye kasema na mwenzangu, ila yeye hakutaja jina na sikusikia kwamba amezungumza. Aliwakilishwa na huyo mwenzie. Basi yalipoisha hayo yote wakaendelea kuniombea. Baadaye nikaona nimezinduka. Nilipozinduka nikiwa mwepesi, basi nikakaa siku mbili mahali pale, ninaendelea kufanya huduma pale. Sasa sikiliza ndugu msikilizaji, nimekaa pale siku mbili. Ile siku ya pili tukiwa ndani kwenye chumba hicho cha maombi, ibada pale, kuna ibada asubuhi, kuna ibada mchana ile mida ya saa 9 saa 10 hivyo, kuanzia saa 9 kwenda saa 10, kuna ibada ya usiku pia kabla hamjalala. Basi ile ibada ya jioni hiyo wanakuja watu wengi wengi hapo, tukawemo mle kwenye kile chumba cha sasa cha ibada. Tukiwa pale, ndugu msikilizaji, nisikie mimi mwenyewe ninayezungumza, unayenisikiliza ndugu msikilizaji, nikawa nimehisi hali ya tofauti sana, ni mtikisiko ukazidi, halafu nikaona hali ambayo siwezi kuisimulia, maana niliona ina maana nimezungukwa na vitu vinawakawaka, ni kama moto, vinawakawaka, vinawakawaka, vinameremeta sana huo wakati. Na huo huo muda mimi kwa kinywa changu Kwa kinywa changu sauti yangu ikabadilika, ikawa ya unyenyekevu kweli. Sauti yangu ikawa ya tofauti mpaka mimi najishangaa. Huo muda niko kwenye wimbi la hali ya ajabu sana ambayo sijawahi kuiona. Anaongea, yani mimi kupitia kinywa changu ndiye ninayeongea, na sauti imebadilika, imekuwa ya ajabu. Watu wamesikiliza, wamenyenyekea mahali hapo tulipokuwa. Tulipomaliza ile ibada kwamba imeisha na mimi ile hali imenitoka, watu wote walinitazama na kuniona sasa kwamba kama ni huyu binti sasa ni mtakatifu hasa. Lakini ndo hivyo kwamba ilikusemekana kwamba yule mama baadaye akasema alikuwa amekaa kwenye kona, alikuwa amesimama hapo kwenye kona ya kile chumba tulichokuwewa. Sasa alikuwa amesimama kwenye kona ile pale. Mimi nimemuona, huyu binti ana neema. Ilipotokea hiyo hali sasa, mimi nikwambie, imani yangu na matumaini yangu zaidi, nikaendelea kumwamini yule mama kupita kawaida. Ilifikia wakati nikiwa ninasali nimejifungia ndani kwangu, nikifumba macho hivi ninamwona mama mmoja mzuri, amevaa nguo nyeupe nzuri sana, zinameremeta sana, na ninahisi kana kwamba niko ninamuomba yeye, niko ninamuomba na ninajiona kabisa niko sahihi. Wakati mwingine nilipolala nikaota, niliota kwamba yule mama ananisisitiza na kuniambia umechelewa. Yaani nikwambie ndugu msikilizaji unayenisikiliza, kifika kipindi hicho naweza nikalala ninaota yule mama amekaa ananiambia hapo pale kanisani, ananiambia wai, niingieni msali, ingieni, mbona mnachelewa? Mama mzuri amekaa pale. Kwa hiyo vitu kama hivyo viliendelea kunitumainisha na kunionyesha zaidi ya kwamba kumbe huyu mama anapaswa kuheshimiwa, huyu mama anapaswa kuombwa, huyu mama ndo msaada pekee, na hayupo ambaye nilimuamini zaidi ya huyu mama. Nilipomaliza kidato cha 4 hivyo na tayari ndo nilienda kuombewa hivyo, na niliporudi nyumbani sasa, pale nyumbani nilionekana wa ajabu. Ndugu msikilizaji unayenisikiliza, wazazi wangu waliumia na waliugua moyoni kwamba wameweukiwa mtoto, maana nilionekana mwehu. Kijiji chote cha Busisi mali hapo waliniona mwehu, waliniona mwehu kabisa, maana maongezi yangu na mambo yangu yote yalikuwa yani kabisa sio kama mtu mwenye timamu. Lakini mimi kipindi na wakati ule nilijiona niko vizuri. Nilicheza na watoto wakinipigia ngoma na ninaimba na kucheza ngoma na kushangilia. Yaani ukinikuta ninaanza kuimba yale mapepo yamenivaa, basi ninaanguka, naweza nikawa na galagala, yani niko wa ajabu. Watoto kwa sababu ni watoto walikuwa wananifurahia. Kwa hiyo mimi nilikuwa kundi langu lilikuwa na watoto. Mahali pale nyumbani kulikuwa na nyumba mbili. Nakumbuka nyumba moja hii tulikuwa tunalala mabinti. Chumba kimoja kilikuwa cha watoto, kingine ndo kilikuwa cha mabinti na sebule. Sasa mimi wale watu wakubwa pale nyumbani, hawa dada zangu, mdogo wangu, na kulikuwa na ndugu mmoja tulikuwa tunaishi naye pale, alikuwa ni mtoto wa mama wa ubatizo. Wakanihama, wakakataa kabisa kulala na mimi, ikabidi nirudi chumba cha watoto. Ina maana nikawa nalala kwenye chumba cha watoto, nikawa nalala na watoto na mimi ninaona vizuri. Usiku ukiingia mimi naweza nikasali nikusali. Mahali pale akija mchawi, akija mtu yeyote kuchezea mahali pale, yani mimi nimekwisha kumuona. Nikwambie ndugu msikilizaji, nilipokuwa nikikutana na watu ambao mfano pengine ni mchawi, waliniogopa sana mpaka niliwaza kuna nini. Ufalme wa shetani umefitinika, ndugu msikilizaji, sikiliza. Yaani nakwambia ya kwamba ufalme wa shetani umefitinika. Shetani ni adui wa ajabu sana. Na nikajifunza kitu kimoja ya kwamba unaweza ukaenda kwa mtu, kwa mganga kwamba jamani nasumbuliwa na mapepo. Baada ya kuondoa pepo, shetani anamtumia yule mganga, unawekewa pepo jingine kubwa zaidi. Linatuliza tuliza tu ili pepo jingine, baadaye tena linaibuka lile pepo. Na ndiyo maana watu ambao wanakwenda kwa waganga hawawezi wakapata suluhisho la maisha yao, hawawezi wakapata suluhisho. Zaidi ya yote watahangaika. Na ngoja nikwambie, pengine unaweza ukajiona uko salama na ukajiona ya kwamba nimepata kile ambacho nilikuwa nakifuatilia, lakini huwezi kupata amani. Wako watu wanaambiwa waue wazazi wao, wako watu wanaambiwa waue watoto wao. Hivyo vitu na mambo hayawezi yakakupatia amani. Ziko mali nyingi na watu wengi wanapata vitu kutokana na mambo ya kishirikina ya waganga. Kwa hiyo hakuna amani popote. Lakini sasa sikiliza, ngoja nirejee kwenye huu ushuhuda wangu ya kwamba niliendelea kuwa na watoto.
Pale nyumbani mama yangu akiwakuta watoto wako wananipigia ngoma nacheza, mama alisikitika sana na kuwafukuza wale watoto. Mamangu alikuwa anatokwa machozi, akawaza kwamba sasa nimeharibikiwa binti. Binti ambaye nilikuwa najua na mimi nimekuza amemaliza kidato cha 4, ambaye pengine angeweza kupata fursa yeyote akanisaidia, lakini ndo nimeambulia hivi. Mama aliumia na kuugulia make, hata kwenda kwa waganga mimi nilikataa. Alipokuwa akiniambia mimi ninapinga na kukataa sana, na ikafikia wakati sasa wakaona kwamba huyu amekuwa wa hivyo. Popote atakakonipeleka pepo kwamba leo nenda mlimani, leo nenda wapi, mimi ni kuondoka. Naenda na kuwa faraga na kwamba niko ninasali. Kuna wakati nikiwa pale nyumbani nilikuwa siwezi kula. Nilikuwa naweza nikakaa siku 3 bila kula chochote, bila kuweka chochote kinywani. Mama alikuwa anahangaika, kwa nini hauli, unaumwa? Simjibu kwa maneno zaidi ya kichwa na kusema mm-mm. Basi ndo alikuwa majibu yangu. Na nilipokuwa nikimaliza hata siku 3 hivyo sijala, nimesikia rohoni sale mapepo ameniambia kwamba sasa hivi ninaita mapepo, lakini kipindi kile nilikuwa nasema malaika. Malaika wamenikataza kula, wamesema niingie kwenye maombi. Basi ninakataa kweli kula hivyo, naendelea kuwa kwenye maombi hayo, na nikinyanyuka, yani nikutaka kudondoka. Sikiliza, mzazi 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 ni mzazi. Mama akiona sasa nimeweza kunyanyuka na kutoka nje, alichokuwa akikifanya ni kufanya haraka kunipikia, kama ni uji au chai, ananitafutia chakula, basi ninakula, ninaendelea. Yaani nikwambia ndugu msikilizaji, kipindi hicho nilikuwa ni mtu wa ajabu. Watu ambao walikutana na mimi ambao hawana nguvu ya kimungu waliniogopa. Waliniogopa kanisani nikiingia, kiti nilichokaa ndugu yangu ambaye atakaa hapo, unaweza ukakutana kwamba mimi nimekaa hapa, alafu mmoja amekaa pembeni, na kwa sababu viti vimeisha, lakini kama vipo ninaweza nikawa nimekaa peke yangu kwenye kiti. Watu wananiogopa haswa, maana ibada inaendelea, mimi nafanya vitu vyangu. Ibada inaendelea, mimi utaona mikono mara imenyanyuka, mara ni wakianza kuimba mimi ninaruka mpaka juu, ninacheka, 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 nashangilia. Kwa kweli, kwa wale ambao walinitazama, wengine ninaamini ya kwamba wako wanasikiliza, wananisikiliza wasikilizaji, wanaweza wakakumbuka na kurejea kwamba ni kweli. Maana nakumbuka kuna jirani yangu mmoja, kuna wakati mimi baada ya kuokoka, kuna siku aliweza kuniambia ya kwamba ama kweli Yesu amekutengeneza na amekuponya. Alikubali, maana alikuwa ni jirani ambaye watoto wake ndo nilikuwa nacheza nao, watoto wake ndo alikuwa ananipigia ngoma. Yuko mahali hapo Busisi, anaitwa Sia. Wewe msikilizaji ambao unamsikiliza, anaitwa Sia. Sikiliza ndugu msikilizaji, au jina jingine Mama Joni, mke wa Stani, anaweza akakwambia pia, unaweza ukamfuata akakwambia kwamba kweli huyu binti. Maana pale kijijini watu wengi na kijiji niseme wenyeji wa pale kijijini walijua kwamba mimi ni mwehu tayari. Sikiliza ndugu msikilizaji, nikwambie kitu. Ilifikia kipindi nikawaza ya kwamba sasa kwa sababu nyumbani mimi naonekana mwehu, iwe kijijini mimi wananiona mwehu, siku nikipata fursa na kwenda popote mimi nitaenda jumla. Basi nikaa nimepata fursa nikaenda sehemu moja Tabora. Niliondoka nyumbani nikiwaza kwamba siwezi kurudi tena. Lakini nikiwa kule nilienda kwamba baada ya matokeo kutoka nilipata 4 ya 28 mwaka 2008. Ilikuwa ni 4 nzuri ambayo ningeweza kusoma chuo chochote hata cha ualimu. Lakini sikupata nafasi, nilituma maombi lakini sikufanikiwa. 2008 hiyo, 2009 ina maana sikufanikiwa kabisa. 2009 hiyo nikawepo tu. 2010 nikatuma maombi pia sikufanikiwa. 2011, 2010, sikiliza ndugu msikilizaji, tuma maombi lakini sikufanikiwa. Na ndiyo mwaka ambao mimi niliokoka. Sikiliza ndugu msikilizaji, nikiwa pale Busisi sasa hiyo mwaka 2009, 2009 mwezi nakumbuka ni kama mwezi wa 10, 11 hapo kwenda mpaka 12, nilianza kuabudu kwenye kanisa moja la TFE akiwa analiongoza Pastor Paulo Chaba ambaye yuko hapa kwa neema, ni mchungaji msaidizi. Nikawa naenda pale siku za Jumatano na siku za Ijumaa, Jumapili naenda kwenye dini yetu. Jumatano, Ijumaa, Jumapili naenda kwenye dini yetu, mkesha ninaenda. Sikiliza ndugu msikilizaji, nikiwa mahali pale Niliendelea, yani nilikuwa nasikiliza neno. Ule muda wa maombi ukifika na mimi ninaomba kivyangu. Ule muda wa kuomba ukifika, mfano ule siku ya mkesha, siku ya Ijumaa nilikuwa nahudhuria sana mikesha. Wakianza kuomba kwamba Roho wa Mungu ameshuka na mimi mapepo sasa yanashuka. Sikiliza ndugu msikilizaji. Wanakuja wananiombea, wananiombea sana. Ikafikia kipindi nampenda sana mchungaji Pastor Paulo Chaba. Baba ni mtumishi mwenye hekima, niseme. Ni mtumishi mmoja mwenye hekima, maana alikuwa anajua ya kwamba huyu mtu pasipo kumfundisha, pasipo kumwelekeza yeye mwenyewe, na akaamini yeye mwenyewe, halafu akaona kwamba hii imani aliyoiamini kwamba iko tofauti hauwezi. Ndivyo ambavyo ilivyo kwamba mtu pengine anaamini Freemason, wewe huwezi kumuombea kwamba ukamtoa kule, ni mpaka mwenyewe aamue kwamba hivi sasa nimeacha, nimeacha, akaacha na mambo yao yote, basi anapokuja kuhitaji msaada kwa ajili ya maombi ndipo anaweza akapata uponyaji. Ndivyo ilivyokuwa kwangu. Kwa hiyo mimi nilijiona niko sahihi, na kuna wakati mimi nilitamani nimfundishe Pastor Chaba. Yaani hapa kanisani kwenu mko vizuri, mnampenda Mungu ni kweli, mnatumia Biblia. Mimi nilikuwa na Biblia, yani kaona muelekeza nani mtumishi wa Mungu. Baba jibu alilonipatia ni kwamba mwanangu Grace, hebu tutaendelea kukufundisha, utaendelea kujifunza, iko siku utagundua. Akisema hivyo basi moyoni najisikia vibaya, lakini nikwambie iko nguvu ilikuwa inanishurutisha kwenda. Nilikuwa siwezi kumaliza wiki sijaenda kumtembelea baba na kuzungumza naye na kumuuliza maswali mengi ndani ya Biblia na nielekeza. Basi ilipofika mwezi wa 4 mwaka 2010 nikawa nimeondoka kutoka Busisi nikaja Mwanza. Nikaja hapo Nyegezi karibu na shule ya msingi, nikawa naishi na dada mmoja na baki na mtoto wake, yeye alikuwa anasoma chuo cha Sauti. Yule dada aliniahidi ya kwamba, aliniambia ya kwamba hebu njoo nishikilizie huyu mtoto kidogo tu tunaangalia, nitakufanyia mpango wa kupata nafasi ya kwenda chuo cha ualimu. Nikafurahi, nikawa nimekuja. Nilipofika mahali pale nikaendelea kwenda kwenye dini yetu. Sasa sikiliza ndugu msikilizaji, ninampenda Mungu na ninamshukuru sana kwamba neema ya wokovu inapokufikiria imekufikiria. Basi duka ambalo pengine nilipata mahitaji ambalo lilikuwa karibu, kuna baba mmoja naye simsahau, mzee mtumishi wa Mungu mmoja anaitwa Michael. Mtumishi Michael yuko hapo Nyegezi, yuko hapo Nyegezi kabisa, ubao wa shule duka lake liko hapa mkono wa kulia kwa unatoka huku Mwanza, na ukiwa unatoka hapo Nyegezi penyewe ni mkono wa kushoto ukiwa unakuja huku mjini. Yule baba akaendelea kunishuhudia, akawa ananifundisha, ananifunulia maandiko, ananielekeza, namuona kama vile hafai. Basi siku moja nakumbuka siku ambayo nilisalenda, na ni siku ambayo neema ya wokovu ilinifikiria. Nilimkuta yule baba akiwepo, yupo na mtumishi mwingine yuko mahali pale. Yule mtumishi anaitwa Shirima, Proches Shirima, yuko mahali hapo Nyegezi pia. Ni watumishi ambao siwezi kuwasahau. Nilipofika mahali pale, yule baba akashika akaniambia, Grace, umevaa nini hicho? Yule Proches Shirima ananiambia umevaa nini hicho? Basi akawa ananipa maswali ya kejeli, akawa ananiambia vile, nikaona kama vile yani amenipuuza kweli. Akaniambia ya kwamba wewe usomi Biblia, kama umenifundisha vitu vingi. Akaniambia kwa hiyo hebu sikiliza hivi na hivi. Nilisikia moyoni ile injili inaingia moja kwa moja, na nikasikia yani hali ya kumtaka huyu Kristo na kuhitaji kwamba kweli ninahitaji kufundishwa, nahitaji neema. Basi nikawa nimekubali mahali pale, nikapiga magoti, wakaniongoza sala ya toba, wakaniambia basi Jumapili jitahidi uje kanisani. Kanisa letu wakanielekeza ni hapa na hapa tutakupitia. Jumapili ya kwanza nikapitiwa, nikaambia ninaumwa. Jumamosi ilipofika kichwa kikaniuma sana. Jumapili ya pili kichwa kikaniuma sana. Jumapili ya tatu ndo nikawa nimeenda. Na kwenda kwangu alinikuta sijajiandaa, yule baba akasema nakusubiri, ninaumwa. Yaani ikifika Jumamosi najisikia kuumwa. Lakini siku hiyo akasema sikuachi. Basi tukawa tumeondoka, tukaenda tukafika kanisani hapo, kanisa la TAG kwa Pastor Gwalalika, yuko mahali hapo Nyegezi, Nyegezi kona hapo. Kanisa linaitwa ICC Family. So ni kanisa la mchungaji mmoja anaitwa Pastor Gwalalika, simsahau yule baba pia. Nikawa nimefika pale, ule muda wa sifa tu mimi nilipata uponyaji, nikasikia kufunguka, na ndio maana napenda sifa. Napenda sana sifa, kumwimbia Mungu sifa na kumwabudu. Maana kupitia sifa kweli huko uponyaji. Nilipata kupona na Nikaendelea kwenda, lakini sikiliza ndugu msikilizaji, nilivyofunguka kifungo hiki kikubwa ambacho kilikuwa kinanitesa. Ninapokwenda kuendelea na huu ushuhuda kwamba hiki kifungo kilinitoka baada ya miezi mitatu. Yaani nikiwa nimeokoka ila ni ndani ya miezi mitatu. Nikawa muwazi, nikaambia mtumishi, nikaambia Pastor Paul Chaba na mke wake, nikaambia jamani, mimi huku tayari nimeokoka, lakini bado nimekubali kwenda kweli kusali, lakini kwa hiyo mimi nitaendelea kusali na ninajitahidi niwafundishe waelewe. Rafiki zangu pia niliwaambia, kuna rafiki yangu mmoja hapo Busisi anaitwa Devota, nilimwambia Devota pia naye akawa ameungana na baadhi ya rafiki zetu pia, wakaendelea kuniombea, akasema jamani, huyu bado ana kifungo, maana hili ni pepo. Wakawa wakiongea kabisa kwamba ni pepo. Kwa hiyo wakaendelea kuniombea. Sikiliza sasa ndugu msikilizaji, mimi moyoni mwangu nilisema, Mungu ninakushukuru kwa ajili ya hii neema ya wokovu, lakini naomba unieleze na unielekeze na unifundishe, unisaidie, maana sijui na ninaamini kwamba niko sahihi. Basi siku moja nikiwa nimelala nikaota tu ndoto, nikaota ya kwamba vidole vyangu viwili, vidole vya katikati hapa, kidole cha hivi vidole viwili hivi, kidole kimoja ndo naona huwa wanavaa pete hii ya wanandoa wanavikwa, lakini hiki kingine ndo huwa naona wanavikwa pete za uchumba. Hivi vidole viwili vilivyopakana hivi vya katikati kutoka kwenye hiki kidogo cha mwishoni, basi na hivi viwili vya huku pembeni. Na nikaona kwamba hivi vidole nikaviona nikiwa nimelala, ninaota kwamba hivi vidole vimeoza. Alafu nikiwa na viangalia hivi nawaza hivi vidole vyangu vimekuwaje? Nilipovigusa tu hivi vikadondoka, vikakatika. Vilipokatika, ndugu msikilizaji, nikawaza sana, halafu nikasikia sauti ikiniambia hivi, yani wala usisubutu tena, acha mara moja. Na ona mpaka imekusababisha hivyo vidole vimepata hitilafu. Na ndio nikasikia sauti hiyo, nikasikia maneno kama hayo. Sikiliza ndugu msikilizaji, niliumia sana na kuugulia sana nikiwa ndani ya ndoto, nikasema kumbe, nikawa nasikiliza ile sauti inanielekeza, nikasema kumbe sasa tangu leo Mungu naomba unihurumie, kumbe ona sasa na vidole vimedondoka, hebu ona vidole vyangu. Nikawa nalia. Muda huo huo nikastuka, nimejaa jasho, nimejaa machozi. Nilipotoka kwenye ndoto nikaangalia, yani mimi kikubwa nilikimbia kuangalia vidole vyangu, nikakuta vipo. Nikasema asante Yesu. Basi nilipoendelea kwenda kanisani sasa ndipo nilipopata uponyaji kabisa. Nikaombewa, nilipoombewa nikaona kabisa nimefunguka. Nilikuwa ninaumwa kuna wakati ile kwa sababu ya ile kuinama na kuinuka kichwa kwa kasi, shingo inauma, kichwa kinaniumauma. Nikasikia nimefunguka, nikawa mwepesi. Nikaona Yesu ameniponya. Yaani kutoka ndani ya moyo wangu sasa nilipolia nikasema Mungu nisamee, kumbe nilikuwa nimeamini vitu visivyoaminika, naomba unihurumie Mungu wangu. Basi ndivyo nilivyopata uzima na uponyaji. Na nilipoendelea kuamini ya kwamba Kristo anaweza na Kristo anaponya, ndivyo ambavyo nilivyoendelea kupata uzima, na mpaka siku ambapo sasa nikajazwa na Roho Mtakatifu. Maana kipindi cha nyuma alikuwa niseme ni roho nyeho, huwa anapenda kufundisha mtumishi wa Mungu Pastor Filipo. Huwa anafundisha sema wengine kwanza ni roho nyehu tu, tunadanganywa ni Roho Mtakatifu. Kweli alikuwa ni roho mwehu. Maana nilipokuwa nikianza kuomba utaona ninanena kwa lugha iko ndani, ninaomba ni kunena kwa lugha. Kwa hiyo mtu aliyeokoka akiniambia wewe Grace unatakiwa kuokoka, yani namuona yeye ndo fake, maana nilijiona nimeokoka. Nikianza kuomba naweza nikanena kwa lugha. Ndivyo ambavyo mtumishi amekuwa akifundisha, sema wengine sio Roho Mtakatifu. Tunaona kwamba mtu anakuwa anaomba anasema kwamba ananena kwa lugha, kumbe hapana, sio Roho Mtakatifu. Ni kweli, maana mimi kipindi kile kwa mtu ambaye hujui na ndo unaanza kuokoka ungesema ni Roho Mtakatifu. Maana nilikuwa nanena kwa lugha ya ajabu ambayo haijulikani. Kwa hiyo kama haumjui Mungu na una Mungu unaweza ukasema kwamba huyu ni Roho Mtakatifu. Lakini watumishi wa Mungu walinijua na waliendelea kuniombea mpaka ambapo nilipopata uzima nikawa nimefunguliwa. Ngoja nikwambie mtumishi wa Mungu hiki kipengele, na ndivyo ninavyokwenda kumalizia kabisa. Nikwambie kitu kimoja, yako mengi lakini ngoja nifupishe tu. Kuna wakati nilienda Geita, kuna kanisa moja liko maeneo fulani, nikaa nimeenda kuabudu. Nikiwa nimeenda pale, Wale watumishi wa Mungu, ulipofika muda wa maombezi watu wakatoka mbele. Mimi sikwenda kuombewa maana ninajiamini. Baadaye watu wanaombewa pale mbele na mimi nikaanza kushika watu mikono vichwani ninaombea. Wakanishika wakanipeleka mbele, wakaniombea. Walipokuwa wananiombea basi na mimi ninaomba, wanaomba na mimi ninaomba, nimekazana kuomba mpaka watu wakamaliza kuombewa pale, nikabaki mimi peke yangu. Basi nikasikia kulia, machozi yakanitoka sana. Sikuweza kupata uzima na uponyaji, maana nilichokuwa ninakiamini bado hakijatoka moyoni. Ndivyo ambavyo, ndugu msikizaji unayenisikiliza, watu wengi wameshindwa kufunguliwa. Pengine labda una mapepo, pengine labda unaamini imani zingine, umeshindwa kupata uzima na uponyaji, ni kwa sababu tu bado moyoni mwako umeamini. Sikiliza neno la Mungu katika kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 17 anasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwamba kumbe kwa sababu imani chanzo chake ni kusikia. Sikiliza ndugu, nikwambie, ziko imani za tofauti. Unaposikia wengine wasikilize neno la Kristo, wengine wasikilize neno la Mungu, unakuta anasikiliza vitu vingine na mambo mengine. Basi anapoamini, kwa sababu imani chanzo chake ni kusikia, anaposikia vile vitu ambavyo viko kinyume na mapenzi ya Mungu, anapoviamini basi ndo vinakuwa hivyo. Na imani katika sura ya 11 Waebrania inasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Unatumainishwa na kutarajishwa mambo mengine mengi ambayo yako kinyume na mapenzi ya Mungu na wewe unaamini. Ngoja nikwambie ndugu msikilizaji, imani kama tunavyofundishwa sana sana kanisani ya kwamba imani ndo imebeba vitu vingi, imani ndo imebeba mambo mengi. Kwa hiyo ninakusihi ndugu msikilizaji, wewe unayenisikiliza, ni mambo mengi ambayo kwa kweli niliyaona, siwezi nikayasema yote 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 yote. Pengine mengine nimeyakatisha tu, lakini nikwambie kwa huu ushuhuda ulivyosikia, nikwambie ya kwamba unatakiwa basi ubadilike kupitia huu ushuhuda. Basi hebu badilika. Pengine unajiona uko sehemu sahihi, lakini kumbe sio sahihi. Ngoja nikwambie ndugu msikilizaji, wewe kikubwa tu unachotakiwa cha kufanya ni kwamba wewe unatakiwa kufata mambo ambayo yako katika mapenzi ya Mungu. Watumishi wako wanahubiri mahali hapa, kuna mtumishi anafundisha redioni, watumishi wengi, kuna vitu vingi wanafundisha. Hebu sikiliza ndugu msikilizaji, uweze kubadilika. Ngoja nikwambie, ngoja nikusomee andiko moja mahali hapa. Wagalatia hii sura ya kwanza mstari wa 6, naanzia mstari hapo wa 6 hadi wa 9. Sikiliza ninapokwenda kumalizia. Neno la Mungu linaniambia kwamba nastaajabu kwa kuwa mnamwacha upesi hivi yeye aliyewaita katika neema ya Kristo na kugeukia injili ya namna nyingine, wala si nyingine, lakini wapo watu wawataabishao na kutaka kuigeuza injili ya Kristo. Lakini ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni atawahubiri ninyi injili yeyote isipokuwa hiyo tuliyowahubiri, na alaaniwe. Kama tulivyo tangulia kusema na sasa nasema tena, mtu awaye yote akiwahubiri ninyi injili yeyote isipokuwa hiyo mlioipokea, na alaaniwe. Sikiliza mtumishi wa Mungu huyu Mtume Paulo anavyowaambia hawa Wagalatia ya kwamba kwanza anasita ajabu kwa sababu tu watu wanaiacha hii neema. Waja nikwambie, mimi baada ya kuokoka tu niliomba sana, nikamwambia Mungu, ninaomba niukulie wokovu, ninaomba ni kuishi Kristo tili ninapokuja na kukutana na wewe, ninapohamishwa katika ulimwengu huu wa damu na nyama na kuwekwa katika ulimwengu wa roho, ninapokufa mwili unapo nani, roho yangu inapoondolewa na kuachana na mwili, niweze kuishi na wewe milele. Ndiyo maombi yangu tangu nilipookoka. Nikazidi kumsihi sana Mungu. Nimeokoka mwaka 2010. Niliendelea kumsihi Mungu na zaidi maombi. Ndugu wasikilizaji, pia kingine na washauri maombi. Wako watu wako katika imani sahihi, lakini wanaposikia manabii wa uongo wanakuja, jamani, tunaombea mnapata gari, tunaombea mnapata watoto, tunaomba mnapata nini, wanakimbia moja kwa moja. Hawajui ya kwamba ziko kanuni. Mungu ametamka na kutaja kanuni kwamba unapofanya hivi unapata hiki, unapofanya hivi unapata hiki. Katika Kumbukumbu la Torati Mungu amesema, Kumbukumbu la Torati sura ya 28, ile sura ya 28 ukianzia mstari wa kwanza hapo, amesema itakuwa utakapoisikiliza sauti ya Mungu kwa bidii kutunza kuyashika maagizo yake pia, baraka Utapata baraka hizi zote zitakujiria. Akaanza kutamka hapo baraka, utabarikiwa shambani wapi, akataja baraka nyingi. Lakini watu wa Mungu hatusikilizi sauti ya Mungu, hatufanyi yaliyo mapenzi ya Mungu, lakini tunahitaji ahadi alizoziahidi Mungu. Mungu ameahidi ahadi nyingi sana kutupatia, lakini ahadi hizi ameahidi kuwapatia wale tu ambao watashika maagizo yake Mungu. Sikiliza ndugu msikilizaji, pengine umeokoka na unawaza ya kwamba mbona mimi tangu niokoke sijapata hivi na hivi. Kikubwa tu ninachokushauri ya kwamba hebu simamia zile kanuni ambazo Mungu amezitaja. Hebu shika kile ambacho Mungu amesema. Sikiliza nikwambie, katika Waebrania sura ya 11 mstari wa 6 neno la Mungu linatuambia kwamba lakini pasipo imani hatuwezi kumpendeza Mungu. Pasipo imani hatuwezi kumpendeza Mungu. Kumbe imani pia, tunapokuwa na imani tunaweza kumpendeza Mungu. Maana Biblia imeandikwa ukiendelea pale kwamba maana kila amwendeaye Mungu ni lazima aamini kwamba yeye yupo na yeye anawapatia watu. Sikiliza ndugu msikilizaji, mimi ninakwenda kuishiria mahali hapo, ila ninakusihi na kukusisitiza tu ya kwamba shika kile ulicho nacho. Kama Ufunuo unavyosema kwamba mwenye dhambi endelea kutenda dhambi, lakini watakatifu endelea kujitakasa. Hebu usiwache utakatifu. Hebu usimwache huyu Kristo na kukimbilia imani potofu na kukimbia, pengine ukaangalia majumba mazuri, pengine ukaangalia kwamba wao wana hekalu nzuri, hawa wana sehemu nzuri, mimi siwezi nikaabudu hapo, siwezi nikaenda hapo. Sikiliza ndugu msikilizaji, Mungu haangalii hivyo vitu vyote. Hekalu ni miili yetu. Neno la Mungu linasema kwamba miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kumbe hekalu ni miili yetu sisi wenyewe. Haya mengine ni majengo tu, hutakiwi na huruhusiwi kuangalia majengo, kuangalia nini. Kikubwa unachotaka kufanya ni kujitakasa na kuweka moyo wako vizuri, kuwa mtakatifu. Maana tumeambiwa kwamba sisi tuwe watakatifu. Katika Waebrania tena sura ya 4 mstari wa 12, neno la Mungu linaniambia ya kwamba tafuteni kwa bidii kuwa na kwa bidii kuwa na amani na kila mtu, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Mungu asipokuwa nao. Kwa hiyo kumbe pasipo utakatifu hatuwezi kumuona Mungu. Ndugu msikilizaji unayenisikiliza, niseme ya kwamba barikiwa na huo ushuhuda, na kupitia huo ushuhuda ninaamini watu wengi mtaamini ya kwamba Mungu yupo na Mungu ni mweza. Mungu amenitoa katika hali ya wehu na ameniweka katika hali nzuri. Sasa hivi niseme ya kwamba hata mtazamaji anaponitazama mahali hapa anaona kabisa kwamba hivi ni binti ambaye niko vizuri, niko vizuri na akili timamu, na unaposikiliza ninakwambia maneno haya ninasema kwamba ni maneno ya hekima, ni mambo ambayo yanaweza yakakutoa katika shida. Ni shida ambayo nilipitia. Wako wengine pia wanapitia shida hizo, maana hizo imani zimewatesa wengi. Wako watu wengine pia wana hizo imani, wametoka kule na wameanzisha ministry, wameanzisha sehemu, wameanzisha eneo, kwamba wameanzisha na niyo dini, sehemu imekuwa na matawi. Ngoja nikwambie ndugu msikilizaji, umeangamia. Maana pia nilikuwa huko, lakini nilichomoka. Nilichomoka mahali kule baada ya Mungu kuniokoa. Mungu ameniokoa, nimekutana neema ya wokovu, maana neema ya wokovu yatoka kwake Mungu. Ninakuombea ndugu msikilizaji, wewe ambaye hujafikiwa na neema ya wokovu, uokoke, umjue Kristo, yeye ambaye unaweza ukatua mizigo yako yote kwake. Mungu akubariki.